Ladies and gentlemen, young boys and girls, once again this is Afande Deeno na tunataka kukaribisha kwa show yetu moja safi. Tunaenda kuanza na before tuendelee na hii show nataka kukuambiaje, ingia pale kwa platform ya FB, ingia TikTok, ingia Facebook, ingia YouTube, subscribe to YouTube channel, follow Afande Deeno. Kila mahali tunaelekea nawe. Na nakwambiaje, kuna awards zinaendelea za the best police officer in Kenya. Na tunajua shughuli yenyewe tumekuwa tukipiga na Afande Deeno, si ndio? Mukuru kwa Njenga tumesafisha, tumeingia Dandora, tumeingia Thika. Inamaanishaje? We are very young, energetic na tuko na potential ya kufanya mambo mingi sana. So what are you going to do? Andika PC Dennis Munyao, station ni Villa Police Station. Reasons ni zako, wewe ndio unajua unapenda Afande Deeno juu ya nini. Na ukishamaliza kuandika hiyo yote, tuma hii kitu kwa 23157. Nimesema aje? Afande ni Deeno, tuma kwa 23157. Cause mimi najuaje naweza kuwa the best police officer in Kenya, in East and Central Africa na dunia mzima. Juu mimi I'm not going to stop. Na leo tuko na show moja tena safi, imeorganiziwa na pastors from Villa Police Church. Tuko na wasee wakubwa tena wametoka different organizations na wamekuja hapa kubonga matters affecting police officers. Unajua police officers wamekuwa neglected sana sana na society, wamekuwa wakiachiwa juu inasemekanaje police officer ni msee ametrain, police officer ni msee ame go through a lot of hardship na anaweza vumilia vitu mingi sana ati juu ametrainiwa. No, mimi nakwambiaje, police officer ni binadamu, na if you are not going to love, to like and celebrate moments with your police officers, we are going to go down in deep depressions. Police officer anapitia hardship mingi. Police officer pia analipa rent kama wewe. Police officer analipa tax kama wewe. Na ndio maana leo niko na hii timu moja tena safi ya kutoka Imara Daima, Mukuru kwa Njenga na different parts of Nairobi County. Wamekuja kukuongelesha, wamekuja kubonga nawe police officer mwenye unasikiaje maisha imekuwa ngumu, unafeelaje umekuwa neglected, unafeelaje relationship inakulemea na financial problems, ndio? Na bado unakuja unatumwa mboko na bwaje, yaani ndio ulinda wale raia na bado uko na stress, ndio? Haupati nafasi ya kupumzika. So bila kuongea sana ama without going far, nataka niwakaribishe, nataka leo wajipige introduction juu unajua hapa leo hatuna bubu ama tuko na msee wa sign language. Tuko na msee wa sign language hapa, si ndio? So nawakaribisha kwa show ya Afande Deeno. Huyu ndo Afande Deeno mwenye tujaipatana na wao, na I'm so happy, I'm so humble, mme come through. Ni siku ya kwanza na mmetokea sisi.
Asanteni sana, asanteni sana. Nashukuru Mungu kwa hiyo nafasi mmenipea. Kwanza ningependa kujitambulisha majina yangu, naitwa Pastor Godfrey Anyama, Testimony Encounter Chapel, Umoja One Market. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kazi ya polisi, na tungependa kuambia kwamba polisi ni wanadamu kama nyinyi na wanakusaidia sana katika usalama. Kwa hivyo ni vizuri sana kufanya kazi na wao ili kurahisisha maisha yako na kufanya pia kazi yao ikuwe rahisi na pia kuungana pamoja na wao, sababu wao ndio pia a part of the community and a part of the society. Kwa hivyo ni vyema sana work together with him, usaidie au ni pia ni walinzi wa Mungu. Mungu anawasaidia kama anawatumia pia kama malaika kukulinda. Kwa hivyo coordinate, kama kuna mambo unaona hayaendi sawa, jaribu sana kuwa rafiki na polisi, kula na yeye, kunywa na yeye. Hata ukiwa na jambo mshirikishe tu kama mwanadamu ama rafiki yako mwenzako, na itakuwa ni rahisi sana kufanya kazi na community itakuwa na progress kubwa sana upande wa usalama, maendeleo na hata other activities, na itakuwa vyema sana. Kwa hivyo karibuni sana.
Thank you so much, thank you so much. Tumempea nafasi aongee like apatiane jina na juu Kenya ni yetu ameongea kabi inia na sisi ni wa Kenya. Ni introduction part, si ndio? Then ingine itakam. Thank you so much, thank you so much. Ukimaliza patia mzae.
Asante sana kwa jina Pastor David Chalo, nimetokea kule kwa Reuben na hudumu na Power Deliverance of Christ Church. Baraka.
Hamjambo Wakenya mahali mlipo. Hata mimi pia nimepata fursa ya kuingia katika platform hii. Majina yangu ni Reverend Rogers Mkolwe. Na hudumu kanisa la Christ the Cornerstone Churches hapa Mukuru kwa Njenga. Nashukuru kwa katikati yenu. Bwana wabariki sana.
Oh, Bwana asifiwe. Tunafurahi. Mimi naitwa Reverend John Oduor.
Mimi ndio host, mimi ndio pastor hapa polisi, na tunawakaribisha sana. Mungu awabariki.
Apostle Roslyn, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninaomba Wakenya wazima mkuwe alert kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu na mkaweze kubarikiwa.
Na mnawasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Nashukuru Mungu kwa siku nyingine njema ambayo ameifanya. Naitwa Caroline Brima. Katika afisi ya huduma nafanya katika afisi ya askofu katika kanisa linaloitwa Living Sacrifice Outreach Ministries Kenya, also known as #Elsom Utawala. Mungu awabariki.
Wow. Mimi na feel so fit, so fine, feel blessed, niko associated ama nimekaribiwa na wase wamesoma, wase wamekula mbuku, wase wakubwa sana kwa idara yake ya Kenya, mambo na ministries pale hivyo kuwapatia gospel moja safi. Na behind siwezi sahau mafans, eh? Unajua mafans wanafanyanga live show inakuwa live. Mafans, eh? Mbona mnakaa kama mjakunywa chai? Mafans, ah! Mama yao. Do you look so smart?
Thank you.
How are you? It is a nice Friday morning one.
I'm fine. Yes, yes.
Ama tushafika noon. Unafeelaje show ya leo?
Nasikia vizuri sana, nashukuru Mungu. Umekaribishwa, wacha tufanye hii kitu.
Si ndio? Yeye amesema wacha tufanye tu hii kitu. Anaongoja tuwekelee wasee waone, si ndio? Mama yao. How are you?
Yes, I'm good.
Uko fiti?
Kabisa.
You look so beautiful today.
Nashukuru.
Say amen.
Amen.
Uko fiti?
Sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Susan Mwikali. Mimi ni mshirika wa hapa Villa. Pastor John ni pastor wangu.
Are you ready for the show?
Yes.
My guy.
Yes.
Ulisema no shave November. Ndevu hatunyoi.
Hatunyoi.
Unafeelaje leo?
Mimi na feel poa.
Uko fiti?
Yeah.
Naona umekuja na Kamau?
Nashukuru sana.
Ama ni neighbor?
Hapo hapa. Ni neighbor huyu.
Ah, ni neighbor. Kamau ni aje?
Poa sana.
Unafeelaje leo?
Niko fiti.
Bazenga amesema ni neighbor.
Watatuona leo.
Watatuona leo. Unasikia venye kuko show iko fiti na kila msee ata unakaa rada, uko on mbaya, si ndio? Hebu tupatie experience kidogo ya ulishipatana na polisi kidogo tu, either negative, positive, kidogo tu ukiwa mtaa ukigrow.
Tangu nikiwa mdogo tu, nikiwa na grow, nilikuwa nachukulia tu polisi kama watu wabaya, watu wabaya, yani hawana heshima, hawastahili. Yani watu tu ni kama maadui. Nikiona tu unaona shetani, ukimuona tu afadhali ujipange kabla hujapangwa.
Uko mbioni.
Ukamate tu, ushike tu bia yako, ukanyage kubwa kubwa tu, hivyo hivyo tu. Kwa hivyo yani ilikuwa hiyo ndio ilikuwa mentality yangu. Polisi na raia ni kama maji na mafuta, hawapatani, ni kama giza na mwangaza.
Maji na Hawapatani kabisa. Uko na experience moja kidogo ushipata na polisi?
Kwa hivyo mimi niko na experience kidogo hapo mwanzo nikiwa mdogo, ulikuwa unakutana na polisi, kitu ya kwanza tu ni kuuzia uoga, yani kwanza kupea tu maneno, sijui ni kukuuzia uoga ama kukopesha uoga, yani unaanziwa tu maswali, yani kitambo ujibu umeulizwa maswali kama
Lakini sasa mambo imechange.
Lakini sasa mambo naona imechange. Nashukuru Mungu sana. Mambo imechange kabisa na ile mentality ilikuwako kuhusu polisi, vile tulikuwa tunawaza kuhusu polisi, things are different, mambo ni tofauti kabisa.
Thank you so much. Mr. Chalo, wewe unakaa mwoga. Ushapatana na polisi kweli? Hebu nipatie experience yako mzee.
Enyewe ile kitu naweza sema ni kwamba kuna siku moja nilipatana na maaskari katika hali ya maisha, na ikawa kwangu ni changamoto, sababu jinsi tulipatana waliniuliza maswali mpaka nikashindwa nijibu gani, nikose kujibu gani, sababu wanauliza unaitwa nani, umetokea wapi.
Ukijibu mwingine umeuliza
Ikawa kwangu ni kama changamoto.
changamoto.
Lakini jambo moja inaonipendeza kwa wakati kama huu ni kana kwamba wakati kama huu maaskari hata siku hizi wanaokoka na wanaamini Mungu na wanaenenda katika njia za Mungu. Yes.
Amen.
Mzae, wewe unakaa ulibishana na wao sana. Mimi niko sure. Hebu tupatie experience kidogo tafadhali.
Mimi najua kwamba nimekaa kidogo muda Kenya hii.
Na nilianza kuona utawala wa Moi ambapo walikuwa wanaitwa police force.
Yeah, police force. Thank you.
Na wakati wa police force ni kwamba ni force. So ukicheza wewe ni fanya fujo uone. So nami wakati ndio kijana barubaru, najifunza maisha, ninaanza kubalehe.
Uko mrefu, uko strong.
Strong na nimeanza kubalehe. Na pia nimejua kuonja tu vitu twangu tu ndogo ndogo. So siku moja nikawa katika kona zangu nipilika pilika jioni, nimesahau kitambulisho na nimechelewa nje. So unajua nao nimekutana kona mbaya. So kwamba wewe ni nani, unatoka wapi, unaenda wapi, mama yako ni nani, baba yako ni nani, kitambulisho iko wapi, kazi gani unafanya, kazi gani?
Do you have ID? ID?
So hujajibu kidogo, kaa chini sasa. Na nimechelewa tu kazini kidogo, anza kukaa chini kwa watu wengi. Sasa ikawa kwamba hasira imepanda, nataka kujibu vibaya, pata kateke kidogo, pata teke hapo. So nikaanza tu kuwachukia polisi, maana nilikuwa naona ni watu wabaya sana. But ilibidi tu tukae na wao kwa njia hiyo. Na bahati nzuri nikaokoka. Nilipookoka pale nikaanza kuwapenda. Kwa ni ndugu zetu wanahitaji pia Mungu. Na as we speak right now, nimeanza kuwaona kwa njia tofauti, maana ni watoto wa Mungu, wanahitaji pia Mungu, wanatuhitaji pia. Kuna wengi ambao hawajai kaa na watumishi wa Mungu ama hawajai kaa kukubaliwa na society. So wanahitaji kupendwa, wanahitaji kutiwa moyo, maana pia wanatuhitaji. Na ndio maana tuko hapa hata mchana wa leo.
Asante sana, asante sana. Pastor, sijui uliokoka ukiwa kijana ama umeokoka juzi juzi?
Yes. Mimi nimeokoka nikiwa kijana kabla sijaoa, na maisha yangu yote mimi nimeishi hapa Nairobi. Nimekaa pale Embakasi na nimezoea mapolisi kuanzia zamani, kwa sababu hiyo kiwanja ya polisi ya Embakasi tulikuwa naenda kucheza mpira huko, lakini generally sikuwa napenda mapolisi pia mimi, kwa sababu kuna wakati pia mimi nisaa kutana nao na wakanirafen vibaya sana.
Bado ukiwa umeokoka?
Mpaka kuna jamaa kabla sijaokoka,
Kabla.
kuna jamaa tulipigana na yeye nikamvunja meno. So alienda, mimi sikujua alienda kuripoti kwa polisi. So siku moja kama tunakula kwa nyumba yetu huko Embakasi, watu wakakuja. Ndio huyo. Mimi nachukuliwa, tolewa nje nikawekwa pingo. Sijui bado napelekwa wapi. Niliishia huko Embakasi. So wako nipatia muda wa kuongea, wa kujitetea.
Ni makosa umefanya umekosea.
Huyu jamaa nilimpiga karibu miezi imeshapita. Unaona, kumbe alienda akatafuta P3 nini vitu kama hizo.
Ona ni naosha sawa.
So sikupenda polisi. Nilikuwa naona wangenipatia muda pia mimi nijieleze, kwa sababu sikupiga huyu mtu ati tu bure. Kuna vile pia alinikosea. So lakini sikuwa najua Mungu atakuja kunichagua ni kuwe tena chaplain wa polisi tena.
Tena. Umegrow kwa polisi, umeshikwa na polisi, unarudi kwa polisi tena. Wow, wonderful, wonderful. Walikuwa wanakutembeza usiku. Unajua tulikuwa na maboyfriend tukigrow. Siku moja umepatana na polisi. Pa! Unashangaa boyfriend wangu amefanya nini? Unajua wanawake waguzangi guzangi sana. So boy ndo amelambwa makofi makofi makofi. Ukaanza kuwachukia. Ama mmepanda motorbike mnatembea, imeshikwa na umevalia reflector, mko na helmet. Lakini tu insurance peke yake ndio mnauliza. Kindly unaweza tupatie experience kama ishaikuwa?
Sasa naweza kusema hivi, mimi sio nimekomaa kidogo na pikipiki imekuja juzi kama nimekomaa.
Yes. Yeah.
Sasa maskari mahali ambapo umeweza kukujia, wakati yangu imekuwa train, tulikuwa tunatembea kwa train, na mambo ya train ilikuwa mara mingi nilikuwa naishi Eldoret na kwetu ni Webuye. So unapokuwa katika train bila tikiti or bila kitambulisho, ulikuwa unashukishwa na pia unapelekwa kwa jela.
Shukishwa.
So ulikuwa ukiwa umesahau kitambulisho, unaanza kuwa na shuku. Ukianza kuwaona unaanza kutetemeka. Ukianza kuwaona unajua umefanya nini, umeshikwa.
Yeah. Yeah.
So wakati wetu pia nikaanza kuwachukia. Ukiona tu kama una kitu kama kitambulisho, unaanza Kuwa na wasiwasi, utaingia kwa choo ujifiche, wapite kwanza, kwa maana walikuwa wanafanya inspection.
Umesahau.
Kwa kila mtu wanaingia, kwa kila mtu, kwa kila kiti wanachunguza, kwa maana sisi tunatoka upande wa Western na wengi wanatoka Uganda wakijificha wakiingia Kenya.
Wanaenda wakiangalia. Oh, kukuja Kenya, yeah.
So walikuwa na very strictly kuhusu vitambulisho. Kama una kitambulisho, wana imagine wewe ni Uganda na lazima ushuke uende kwenyu.
Vitambulisho. Kwenu.
So unapokuwa tu umesahau kitambulisho, shida imeingia mahali pale, unaanza kukua tu na wasiwasi.
Shida. Hata ukiwa Mkenya. Hata uongee Kikale.
Hata unatamani usikuwe Mluya wa Western, unatamani ukuwe tu kabila ingine, lakini ulikuwa unashikwa na unapelekwa ndani, na hiyo kupelekwa ndani lazima watoe pesa ndio ufanye nini, utoke.
Ndio uendelee na safari.
So ikafanya nikaanza kuwa muoga na maskari sana. Sikuwa napenda maskari, nikiona tu uniform ya maskari ile yenye ilikuwanga na white na blue, naanza tu kuhate.
Ni hivyo. Mam, sijui yako tuiataka aje. Nimesikia umesema umesoma soma kidogo, umeinteract na wanafunzi pia, umepitia through the education system. Wase pale hu strike sana. Reasons, either valid reasons ama reasons known to the students. Polisi lazima wakuje. Be it mnaongea ukweli, be it mnaongea uongo, lazima to make sure whatever you guys are addressing, you address it peacefully. Ushai encounter siku moja mmerenda riot, umerusha mawe, kwenda kurusha mawe, kofi ndio hiyo, pa! Asia takataka wewe ndio unagonga askari. Yes.
Nashukuru sana kwa swali ambalo umelileta. Lakini katika kukua kwetu miaka yetu nafikiri kulikuwa na misconception between polisi na mtu raia wa kawaida, kwamba tulikuwa si watu wa kupatikana kwa makosa rahisi, lakini kuna kitu tulikuwa uoga fulani ilikuwa imewekewa watoto wa zamani kwamba as long as unakutana na polisi wewe ujue atapita na wewe. So watu wali grow up wakijua kwamba mahali popote pale ambapo unakutana na polisi wewe mambo yako kwisha.
Kunaharibika.
Maanake nyakati zetu polisi walikuwa si rahisi kuwaona, si rahisi kama sasa, ni wengi unaweza kutana nao mara kwa mara. So wakati mwingine ulikuwa ukikutana nao kwa kona, uko karibu kujikojolea, kwa sababu huyu ni ule mtu uliambiwa kama ni mbaya ni mbaya,
Uoga. Ni mbaya. Anytime anapita na we.
as long as umemuona unaona tu atapita na wewe.
Siku nzuri. Yeah.
But generation ambayo tunalea saa hizi ni watoto ama ni watu ambao hawaogopi kabisa. Wana courage nyingine ambaye Generation X haikuwa nayo.
Nayo.
Hii ni Gen Z.
Gen Z.
Ni wale wenye wako ready in case wanakuja, wako tayari kukabiliana moja kwa moja.
Kwa moja. They are ready to test waters.
Kaa ni mbaya ni mbaya.
Ni mbaya.
But I think kama Mungu angesaidia kwamba the former generation isaidie pia this generation to understand kwamba polisi si mtu mbaya. Polisi ni mtu kama wewe mwingine. Lakini ukipatwa kwa makosa, sisi ni wahubiri huwa tunasema mpe Kaisari vya Kaisari. Isipokuwa kuna andiko mnapenda sana kutuambia kwamba mpatane na mshtaki wako kabla akufikishe huko mbele. So iwe kwamba wanaweza kusikiza pia polisi wakati vijana wameingia katika patanshike, na iwe kwamba kuna mjadala wa kuelewana, manake hawa wa siku hizi si kama generation yetu.
Huko mbele. Yeah.
Otherwise it is possible to work together.
It is possible to change. Ziko hivyo kama jina ama ni jina peke yake? Tuanze na nani?
Nafikiria service inaanza kubadilika, lakini kidogo sana, maana mentality ya wengi ni ile ile ya zamani tu, ile ya force. Sababu wengi ni wanadamu, na pia wanadamu pia hukasirika, wanadamu ata react, na kuna vile mtu amezaliwa, so ukienda kuipitia njia yake mbaya ata react tu kama mwanadamu, na kama amekasirika atakuunda tu vizuri, atakupiga tu risasi because wanadamu ni wale wale. So ndio jina limebadilika, lakini bado tabia za wengi ni zile zile za zamani, brutality.
Mimi services, at least service za polisi, kwa sababu ninaona wameingia katika community na wengi wameimprove security. Hizo service unaona kwamba polisi amekuwa sasa, unakuta polisi sasa anakula na watu, amekaa mahali kwa hoteli wanapiga story.
So naona service sasa zimekuwa at least, ingawaje watu wachache, si wengi sana. Most of the people ninaona they are trying to cope in with the police na kushare mambo kadhaa. Hata tunaona kanisani sasa si kama kitambo. Kitambo ungeona polisi kanisani mngetoroka kanisa wote muende nje. Lakini sasa tunaona tunaabudu na wao, na most of the time haungeona polisi sana sana kwa hizi kanisa za huku chini chini, lakini now you can see them, they are coming in. Wanakuja. Mimi nimekuwa na polisi kanisani, hata anakuja mpaka maombi. I know one of the police, my friend. Sana sana sasa hivi unaona hata polisi na pastor ni marafiki sana. Wanakula pamoja. Kuna polisi mimi huwa ananiita mahali, ananinunulia nyama, tunakula. Haya, pia mimi namuita, namwambia kula hii, kunywa hii chai. Na tunaona si mbaya. Na akaniambia, "Pastor, kama kuna shida yoyote, kama kuna mtu anakusumbua, usikuwe na wasiwasi, namba yangu uko nayo. Anything, any cause, just call me." So ninaona at least services zinakuwa sawa.
Zinakuwa sawa.
Mambo inakuwa.
Na wewe ulimwambia mtu yote akikusumbua spiritually, have my number?
Ningemwambia ukiona polisi mwingine pia ako na kashida, usimwambie asinyamaze, bring them, asijiue, asiende vile ile maana tunasikia polisi amefanya nini. Mlete, psychologically tunamsaidia na mentally na spiritually, na itakuwa sawa. So services, they are still improving kabisa, na tunaona na tunashukuru Mungu.
Mama, unaonaje venye pastor hapa amesema? Umesema kitambo mlikuwa mnatolewa kwa SGR juu ya ID. Siku hizi umekuja umepatikana na askari, hauna ID na wewe ni Mkenya. Labda ameongea Kiswahili yako venye umesikia hiyo accent, hii ni mtu ya nyumbani, umekoroga. You feel wanakusikiza ama bado ni twende twende twende?
Saa hii services yao inaenda kidogo. One, wengi wameanza kuokoka na kumjua Bwana. Alafu jambo la pili, approach yao sio ya harshness vile ilikuwa mwanzo. Unajua mwanzo mtu akikuja alikuwa anakuja na embarrassment, anakuja kukuharass, anasema, "We mama umesimama hapa nini?" Lakini saa hii akikuapproach, approach yao ni nzuri kwa maana wanakuongelesha kama binadamu. Alafu pia unapowaeleza ni watu ambao saa hii wanasikiza. Na tena unapoanza kuwaeleza mambo na Mungu, wameanza kujua at least kitu kuhusu Mungu. Alafu jambo lingine, kuongezea mahali pale, hata ukifanya guiding and counsel wanaanza kukusikiza. Kitambo wangeweza kukusikiza. Hata unaposema, "Baba, nataka kuongea pamoja nawe," hawezi kukusikiza. Lakini saa hii wanapokusikiza, kumaanisha service yao pia wameanza kuimprove na pia wanaweza kusikiza watu wengine. Kitambo askari hawezi kukusikiza, alafu tena akikuja kuapproach anaweza kuja na njia ya kwamba mimi ni police officer na nimetumwa mahali hapa na niko na kadi hivi. Sasa anajieleza. Hawezi tu kuja kama vile walikuwa wanakuja kitambo, anakuweka pingo, hujui unaenda wapi na hata hujui unapelekwa wapi. Yaani umekuwa tu blind. Lakini saa hii mtu anakuja anajieleza na anasema nimekuja mahali hapa, hata kama ukiwa na makosa, at least una feel uko comfortable. Na tena unaweza kupea nafasi yako ujieleze, na tena unaweza kupea nafasi yako ukaweze fanya vitu zenye unataka kufanya, ndio ufanye nini, muende pamoja naye.
By the way, ni ukweli, ni ukweli. Mama, unaonaje? Watu wanaongea ukweli ama wananyunyuzia polisi jina maji?
Nafikiri Mungu amesaidia kwamba at least kuna place of consensus, mahali ambapo tunaweza kuja na tuketi pamoja na tujadiliane na tupate suluhu wa jambo. Manake zamani ilikuwa jek, siku hizi mnaweza enda kwa pamoja. So kuna vitu kidogo kidogo tu tunaomba kwamba Mungu atasaidia virekebishwe na mambo yote itakuwa sawa. Manake vile una stress ndio vile vile mtu ako nje naye pia ana stress. So wakati unamkujia na labda boss amekuleta juu na huyu pia ana za kwake, mkija kukutana unapata kwamba hamna suluhisho, bali lazima kuna mtu mmoja ataumia. So nafikiri tukiweza tu kusawazisha vitu vidogo vidogo, mambo yote inakuwa sawa.
Sure, umesikia venye guest wetu wameongea na wamesema kuna gradual change, si ndio? Na tuna believe hata mmea ikipandwa ama mtoto pia akigrow, haamkangi tu na anaanza kutembea.
Tuna believe in future as time goes on, kikosi itaendelea kirekebisha. Kuna raia pia siku hizi wamesoma, watatusaidia kurekebisha. And I know that ipo siku moja watu wataamka waseme kama si polisi hatungekuwa, kama si polisi, si ndio? Si tukiona polisi anakimbia, si tukiona polisi unatembea, unakimbia, unatembea, unaanza kujificha, unaanza kumuongelea vibaya. We are also human beings, na hii ni kazi kama hii. Unajua mimi naambianga watu kazi ya polisi ni kazi kama ya pastor, ni kazi kama walimu, hata polisi wenyewe mimi nawaambianga hivyo. And these people do go through a lot of challenges, ni kweli? Yeah, na ndio maana leo tumeleta hii shughuli ya leo, hii show moja safi ya leo, tuongelee zile shida polisi wana go through na they are afraid of talking, they are not able of sharing out whatever they are going through. Unapata junior askari ananyamazia, ati juu mimi nimetrainiwa na napigwa na bibi yangu niendelee kunyama. Siku moja si nitafinywa mahali mbaya sana. Niulizwe na wanaume wengine, mbona huko onge? So nawakaribisha sana kwa issue ya leo. Tuendelee kuongelea tu, tuanze kuongelea zile issue polisi wanapitia, si ndio? Kuna stress, kuna financial, kuna relationship, kuna GBV, kuna pia kikazi. Hii ni institute kama ingine. Kuna shughuli pia zinaendelea. Haya, kuna shughuli zinaendelea na polisi na raia, na unapata tu polisi ananyamazia juu anaona ni kama atasaidika, si ndio? So leo tunawakaribisha kwa show yetu, tunawaambia karibuni sana, tupige show. Tuanze na nani? Pastor mwenyewe.
Oh, fellow men and women of God, mimi nimechukua hii initiative kwa sababu I feel there is a burden that God has given to me. Since I was brought here in this police station, I feel that there is something that we need to do as servants of God for the uniformed men and women. These are our brothers and sisters. And I was trying to imagine a society without a police officer. Just try to imagine it. Itakuwa ni kama ile mahali mtu ukiwa na nguvu you carry the day. Anakuja tu kwa nyumba yako anachukua kitu kwa sababu kuna nguvu, anaweza kupiga, anaenda nayo. So that society barbarico. So hao watu we need to love them kwa sababu kazi wanafanya ni kazi kubwa sana, kubwa sana, na they are just like I talked before, these are fellow men and women like us. Ni mamama za watu, wako na watoto hao watu, na ni maaunties za watu, ni mababa za watu, wives na husbands of other people. So na pia they were just created like us. No, ile jambo ambapo imeleta utofauti hapa wanasema ni kwa sababu job yao. Kazi ya polisi ni kazi ingine ambapo iko na changamoto mingi sana, na sisi kama sisi wachungaji tunaelewa maisha vile nakuanga. Hawa polisi au ndo wanatumwanga mahali popote shida iko, iwe ni mtu ameua mtu wako pale, iwe ni accident imetokea wako pale, iwe ni mtu amekosana na bibi yake kwa nyumba wako pale. Na ukiangalia the society we are living today, many deaths are occultic. Vifo mingi saizi, kama nilisikia Inspector General of Police wakisema wanawake wanauawa sana, na ukichunguza kiini kindani, most of these deaths are occultic. Na kitu kama hiyo, ule mtu anatakanga afike pale kwanza ni polisi. Unaona, labda mtu amefanya vitu zake zigaumbwe zake pale na ametoa human sacrifice, and ikikuja kupatikana, police are the one that are supposed to be there. Namba moja, wanapata spiritual attacks ambapo hata wajui imetoka wapi. Unaona, because they don't have spiritual cover. Na nimekuja kupata kwamba hawa mapolisi, nilienda hospitali juzi juzi kutembelea mmoja, wamejaa kwa hizi mental hospitals, wamejaa huko, wamejaa. And they are our brothers, they are our sisters, they are our aunties, they are our uncles, wamejaa huko. Nobody is there to stand for them. Na ndio kwa sababu wakati nilipata hiyo mzigo, niliona kwamba hii group ni group ya wachungaji na wanaomba wanisaidie, kwa sababu the Bible says in the book of Psalms 91 kwamba Psalms 133, there is unity, there is a blessing in unity. If we unite together as servants of God, I know there is a change that we are going to bring in our nation.
Hata kama tuko wachache hivi, but we know what we are doing. Alafu nilikuwa nataka hii platform ikuwe open kwa police officers. Those who are hurting outside there, they can call and bring their prayer request. They can ask any question, any spiritual question ambapo wako nazo. Wanaweza tuita hata tuende tuwatembelee na tuwaombee, tukuwe na muda nao kwa nyumba, na tutakuwa tunawatembelea hata kwa hospitali. Unaona? Kwa sababu sasa tumeiweka our responsibility. Na hiyo ndio ile kitu mimi nafikiria kwamba sisi wachungaji tusiwache hawa ndugu wetu nje. Tuwaone kama part and parcel of our life, ambapo kama wayuko things will not go well even to us. Kwa hivyo mimi nawashukuru na nimewaita kwa sababu ya hiyo, na wewe Deeno pia nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwako kutupatia hii nafasi. Umejua this is a digital platform. Na ukiangalia technology saa hizi kuna in evangelism kuna something we call media evangelism. Kazi ya polisi is very very technical. Kupata muda uwafikie si rahisi. Lakini I believe that with this platform we can be engaging them or they can be engaging us. Kwa sababu tunaweza fungua WhatsApp, they can be bringing their needs there, na most of them wasaniambia they are in. Hata kama wayuko hapa leo kwa sababu wengine wameitwa kazi, but they are with us. Unaona? Wanatamani hii platform so that we can be engaging them, we can be answering their questions, we can be praying for them, and we can be assisting them wakitaka, wakituhitaji. So ile kitu mimi nakushukuru kwa sababu umejitolea na hata tukulipi, na mimi nimeshukuru sana kwa sababu hata we Mungu atakubariki. You are also a police officer. Hata we Mungu atakubariki kwa hii jambo unafanya, kwa sababu unaenda kufikia polisi wengi sana na wengi wanaenda kusaidika sana kupitia tu shughuli kama hii. So hiyo ndio kitu ambapo nilikuwa nimeitia wachungaji, kwa sababu ni kitu inaanza siku ya leo. Leo tutakuwa tuna very short time ya kuombea viongozi wetu na polisi wetu, alafu itakuwa ni hivyo. Mimi nimeshukuru. Feel welcome.
Ndio maana polisi wanapitia changamoto mingi sana, from financial mpaka relationships. Ni kweli, si ni binadamu kama wengine. Do you have a question from our counselors, advisors concerning police work ama?
Swali yangu ni moja hivi, wachungaji ambao Mungu amewachagua kwa ajili ya mapolisi, mko na uwezo wa kutengeneza hata like guiding and counseling ya kuwaita na muwa engage, sababu wengi vile nimeona wengi hawako bado open, bado wanaona bado ni kama sisi raia hatuwapendi. So kama hao wachungaji wetu watafute tu, hata kama ni siku, hata kama wanatembea pale ndani, hata kama watatengeneza mahali wakuwe wanawatembelea, kama mtu ako depressed, kama mtu anapitia. Kuna wengine like bishop wetu hapa amesoma, anaweza hata kuwafunza how to manage your money, kama ni shida ya pesa, mambo kama relationship. Najua mapolisi mnapitia mengi sana when it comes to your marriages, when it comes to relationships. Ndio unapata wengi hata magirlfriends wanaua ama wanauana wenyewe kwa wenyewe. Hiyo programu ikuwe like ukipatwa na hii hasira kuna vile utahandle, na hao wataenda wawaambie physically na spiritually, itawasaidia sana. So
Thank you, thank you. Guys, from my panel, do you think we can do that?
Nikiongezea, umejua shida iko vile tusasema, na shida ikuji bure. There are always two sources of problem, either spiritual or physical. Unaona?
Yeah.
Na hapa tuko, these are spiritual leaders, ambapo I don't think kwamba kuna any spiritual problem inaweza tushinda vile tumekuja pamoja hivi. Na kama ni physical, kama counseling pia, kwa Embakasi hapa tuko na counselors. Kuna Mr. Kulgat, kuna Emily, ambapo ni professional counselors. Unaona? Ambapo pia tuko nao within our chaplaincy, ambapo wako available kusaidia in those areas of counseling, kupeana professional advice. Na kuna pia a body within the police walitutembelea juzi juzi, pia they are offering even financial advice kwa mapolisi na kuwasaidia how they can manage their finances, kwa sababu pia hiyo Ni issue ambapo imeleta changamoto sana within the police. Wanaenda wanachukua loan, they don't know how to manage that money.
Within the police.
Unapata amechukua tu loan, alafu
Suddenly.
ametumia vibaya, alafu sasa kulipa inaweza kumpatia stress. Unaona? Na ni watu ambapo tumewapatia bunduki. Ako na hiyo stress, ako depressed, alafu umempatia bunduki, ameenda nayo huko nje. Unaona, we are at risk. So kuna watu kama hao wana advise polisi pia ndio at least wapate kusaidika pia in those areas.
Mama, huyu ni kijana amekuja kwako, amepata kazi ya polisi juzi juzi. Hii slot yenye ilitoka. Kupata, si amepata kazi na amefika time ya kuoa. Time ya kufika kuoana, wasichana wa siku hizi pia kuna venye wanaangalia mfuko wa mwanaume venye iko, si ni kweli? Ameangukia msichana, ule msichana amesoma kuliko ule kijana polisi. Wamekaa na yeye, labda wamezaa ama bado hawajazaa, lakini ndoa imeanza kuwa na ups and down. Amekuja kupiga ripoti kwako, mimi bibi yangu hatusikizani na ananisumbua kidogo. Can you talk to him?
Yeah, thank you so much for the question. Haya ni mambo ambayo hayapati polisi peke yake, yanapata kila mwanadamu. Na haswa sana katika generation ambayo tuko nayo saa hizi, changamoto za ndoa zimekuwa ziko juu sana. Manake the reason for the marriage is so different with the original plan of God. Kuna vile Mungu alikuwa amepanga. One of the main thing was for companionship. Lakini siku hizi wengine wanaoa na kuoana kwa sababu ya kupata ama kutaka kuonekana kwamba huyu ndio yuko juu kuliko yule mwingine, or for the society, or for what people will say kwamba mume wangu anaonekana na gari, ana vitu vingine. So wanaangalia material things than the main reason for marriage. But as long as they are in that marriage, kitu moja ambayo huwa tunafanya as pastoral counselors and at the same time as chaplains ni kwamba we will try to reason with them to a point of them understanding the main reason why they are married first. Kwamba Biblia yetu inasema kwamba pesa zinaweza fanya mabawa na zipotee. Mali hii yenye watu hutengeneza ina muda. Kuna wakati mwingine kunakuwa kwamba kuna ukame kabisa. But there is the love ile ya moto moto ile ya kuanzia, na there is how to sustain that love to the old age ya mahali ambapo wengine wetu Mungu ametusaidia tumefika. It is love fails. Hii ya feelings hizi huwa inafika mahali inaisha. Hizi shape za Vera Sidika hizi siku hizi zinanunuliwa, my friend, ziko kwenye maduka. Kama ni shape bwana na haipo, inatafutwa kwa maduka.
Una install.
Kama ni sura na haipo, my friend, makeups ziko, vitu viko kwa duka.
Ingia kwa duka.
Yaani duka lishatupatia kila kitu. So unapata kwamba most of the issues zenye zinapata our young boys, especially hawa wamesoma soma kiasi, ni they are looking at the outer look, which is so deceiving, sio reality. Outer imekuwa covered with every other thing. Manake siku hizi ukitaka kuwa mweupe, utameza vidonge na ukuwe mweupe. Ukitaka slim possible, kuna vitu vinafinya tumbo.
Ni kweli.
So saa zile atafika kwa nyumba, kitumbo kimekuja huku, mtu anashindwa.
Uko tu.
So I did not bargain for this. So there are those things that happened, and for our ladies they need to understand kwamba money fails. Unaweza kuwa nayo leo na kesho ukose.
Imekosekana.
But this one person that huko kwetu huwa tunasema kwamba ukishaolewa huyo jamaa ametoa kaburi kwenu, yani amepunguza kaburi, imetoka, imehama, imeenda mahali pengine. Huyo amekutolea kaburi kwenyu anastahili kuheshimiwa. If we can put that in order that a man should be respected and the woman need to submit and they understand the meaning of submission, I think tunaweza save a lot of marriages.
Tunaweza save a lot of marriage. Ndio.
Yes.
Talents, ndio, that is sports and music. Lakini unapata generation ya sasa imeingilia drugs sana. Na unapata wako into it to an extent that they cannot control it. Huyu ni kijana umeletewa na mama yake pale pastor. Mama amekuja kwako, amekwambia kijana yangu siku hizi ameingia drugs, nimelipa school fees. Ametoroka, ameacha. Last time tulimchukua huko Kitengela, siku nyingine alikuwa Thika, atulii nyumbani. Amekuja kwako kwa pastor. Advice yoyote kwa kijana na mama? Ndio.
Ile kitu naweza sema ni kwamba nowadays imefika mahali hata unapata hata kijana anaweza kuwa ako kanisani lakini amekaliwa ngumu na zile madawa. So ile kitu naweza sema ni kwamba ni vyema tu kila wakati vijana wafundishwe kukaa katika msingi wa neno, na wafundishwe jinsi ya kuomba, na wafundishwe jinsi ya kuepukana na vikao mbaya, sababu unapata unaweza kuwa mambo mengine wewe haukupenda, lakini wale watu unakaa na wao, wale watu unapatana na wao siku baada ya nyingine, wanakuingiza katika yale mambo haukutarajia uingie kwa hayo mambo. So vijana kama wale wanahitaji tu kuelekezwa kwa njia ya kiungu ili wawe wa msaada katika maisha ya leo. Yeah.
Kumekuwa na job insecurity nini na job.
Deeno, kwa hiyo drug, hebu nichangie kwa sababu mimi nimetumia drugs. Wakati nilimaliza form 4, nikaingia kwa hard drugs, cocaine. Na kwa sababu ya peer pressure, wale vijana tulikuwa tunao didi. Oh, by that time I was working at Kenya Airways. Baba yangu alikuwa ameniwacha hapo, nilikuwa nafanya hapo KHL. Na hiyo kitu ilienda kwa mwili yangu sana. Na I remember when I gave my life to Jesus, sikuwa peke yangu, tulikuwa kama vijana watatu. Kuna kitu inaitwanga withdrawal symptom, ambapo when you use drugs sana, huwezi wacha tu hivyo. Unaona? Kuna vitu utakuwa unaweza pata hata fits. Unaona? So mimi ile kitu ambapo wanatoa testimony mpaka wa leo, I decided to leave drugs. Na siku the miracle, hata withdrawal symptom mimi sikupata. Niliwacha drugs na nikawacha tu hivyo. So everything is possible. Ni vile tu unaiapproach namna gani. Tuna ma counselors, tuna spiritual leaders. Na kwa hizi avenues Mungu ametupatia hapa duniani, I believe hata huyo kijana huyo ambapo ameingia kwa drugs sana, kuna way out. There must be. Ni vile tu yani hatutakangi kujisumbua na vitu zingine. Oh, huyu hawezi saidiwa. Ah, huyu ni mbaya nini, eh? But Jesus said with him all things are possible. Hakuna kitu ambapo haiwezekani. So kama kifo iko na solution, na the solution of death ni Jesus Christ. So I believe all these problem also they have a solution. So tukiangalia vizuri kama vijana kama hawa wetu ambapo wameingia kwa drugs, we can help them. Tunaweza jaribu spiritually, tunaweza jaribu psychologically, all areas kuna watu ambapo wanaweza saidia. Asante.
Naweza kuongeza kidogo? Upande wa drugs kuna vijana wetu wengi wamejiingiza ndani, especially wakati upande wetu wa Reuben, wengi wamejiingiza ndani, na wanapojiingiza ndani kutoka pia sio rahisi hivyo. Kitu ya kwanza kumadvise ni kitu ya kwanza ajitenge na group ambayo anakaa nayo, kwa maana group inaingiza watoto ndani. Alafu kitu ya pili ukaweze kumadvise advantage na disadvantage ya nini ya hizo drugs. Unajua drugs ziko na disadvantage mingi sana, na zinapokuwa na disadvantage mingi sana, mfundishe disadvantage, ajue ya kwamba hii drug inapoenda kwa mwili kuna kitu inaenda kufanya na inaharibu organs. Alafu jambo la pili ukaweze kumadvise jinsi anaweza kujitenga na nini na marafiki ambao wanamwelekeza kwa hizo drugs. Ya jambo la tatu umwambie ya kwamba anapokula hiyo drugs hakuna kitu anafaidika nayo. Alafu finally umuadvise kama anataka kutoka ndani, sio lazima atoke ndani. Kutoka ndani kuna vyakula anastahili kukula. Kuna tu vyakula akikula zinafanya hiyo nini, hiyo drugs inakuwa diluted. Sasa zinamfanya anakosa kiu ya kukula nini hizo drug, so anaanza kutoka ndani. Ni hayo tu, mkabarikiwe.
Nafikiri naweza changia kitu hapo. Jambo moja ambalo Ningependa kupeana kama advice both for the parents and the child ni ukapata huyo mtoto yuko kwa drugs, please bado muonyeshe upendo. Muonyeshe upendo. Manake kitu kikubwa ambacho kimesukuma vijana wengi wa kiume na wa kike pamoja na wazazi wengine, na tuko na wengine kanisani, ni wanajaribu kufill the missing a place hapo mahali ambapo panaonekana kama pameachwa pengo, na hilo pengo kubwa ambalo linatafutwa ni upendo. Manake upendo unafunika, it covers a multitude of sin. Na si vizuri kusema nakupenda, lakini ni kwa mdomo hapa nje, lakini vile vitu ambavyo vinatokea katika huo upendo havionyeshi huo upendo. Then there's a place of mahali pengine unapata kwamba wengine ni kutelekezwa, kwamba instead of being an available parent amesubstitute hapo mahali na pesa, ama amesubstitute hiyo place na kupatia huyu mtoto pleasure. Because siku zetu zilikuwa ni kwamba mama zetu walikuwa very strict. Ulikuwa unaweza toka shuleni na ukuje uende kwanza ulime laini mbili na uende mtoni. Na hivyo ndo walituonyesha upendo, and they really gave us beatings, viboko zenye hazikukuwa za kuhesabika. And that's how they showed us love, and we are what we are today because of hiyo aina ya Idi Amini serikali
Beatings.
Kind of
bringa. Lakini hii tumeipatia everything na kumekosekana kwamba there is a missing link between the parents and the children, the society and the people who are supposed to help them.
Yeah.
So if we can bridge the gap and show them love, hivyo walivyo tuwachukue kwanza hivyo walivyo, then walk with them a walk, I am sure we can deliver many from.
Sure. Yes.
Kuongezea tu ni kwamba hasa maprofessional wengi ambao wanafanya drugs, most of them wanatumia drugs kuepa majukumu ili wasiulizwe maswali either na bibi yake ama na wazazi ama na wakubwa kazini.
Yes. Naam. Maswali. Yes.
Wasifanya mimi nilikuwa mlevi, hata nilikuwa mlevi. So mtu anakunywa hizo madrugs aepe majukumu, asiulizwe maswali. Na gradually unapokuwa addict unakuta kwamba watu wanaachana na wewe. Naona hata wakati nilikuwa nimelewa, ukishalewa unapata kwamba unaenda kujiambia mama hakuna, yani unakunywa ama unakunywa madawa ya kulevya, unachukua ili kusudi usiulizwe maswali, unaepa majukumu. That's very wrong. Tuambie wapendwa kwamba majukumu yako ni majukumu, because ulipokubali kuwa polisi ama daktari ama army, it's a calling, ni jukumu kama ile letu. So kama ni calling pia lazima ulitaka ulikuwa sober, na hakuna kitu utafanya kwamba hakuna kitu inakuongezea because inakumaliza nguvu. So tuambie polisi wetu kwamba lazima ile ni jukumu ambalo umepewa na kulitumia ili ulitimize vizuri, unalitimiza kuwa sober.
Sure.
Unaelewa?
Sure.
Na inakusaidia because mahali umekosea pia inaweza kurekebika, lakini kama ukifanya kosa kama umelewa, ni vigumu sana kuweza kufanya nini kusaidika, because sema kama nilikuwa nimelewa. So ni kitu ambacho tunafanyanga kuepa majukumu, tuache hiyo.
Thank you, thank you.
Alafu kuna kitu ningependa kuongezea.
Yes.
The best way to love somebody, it is to pray for him.
Right.
Kitu ya kwanza, most of the parents, you want your child to be good. You can give him whatever it takes to live a good life, but when you don't pray for him, njia nzuri tu ya kupenda mtu ni kumuombea. So usipomwombea mtu, hata umpee nini, whatever you see in the physical began spiritually.
Right.
It began very far. So it began in the world of invisibilities, so that it became visible. So hii shida hii kina sana sana vijana wana nini, so you have to pray for your child. Then wakati sasa shule zimefunga hivi, vile unalea mtoto wako ndivyo atakavyokuwa.
Sure.
The way you see sasa shule zimefunga, form 4 wanafanya mtihani, wanamaliza. So huyo mtoto, try to pray for him, and after that don't make him to be an idle mind. Is a devil workshop. Naona? So that your child amefunga shule saa hii, when you see kule barabarani wanarandaranda, and na hii ni Nairobi, this is a city. We meet so many communities with different cultures, and here are so many, when you see spiritually, Yeah, so many different demons. Kuna watoto wamelelewa na tabia fulani, wengine hawajafunzwa. So hao watoto wakati wanaingiana, so the best way, try to commit your child with something to do. Try to put him, hata kama mama unauza sukuma, usiweke tu mtoto hapo kwa nyumba akae tu amefunga shule. No, try to commit him. Because when he is idle, that is a good avenue of the devil.
The devil, yeah, true.
Na shetani atakuja tu ata huyu najua hawa vijana wadogo bado wako na nguvu. He has time, a lot of energy. Na that energy, if you don't use it for the glory of God, the devil is there. And the Bible says he came not only to destroy, to kill, and to steal. So wazazi, ningependa kuwashauri tu, let them commit their children, let them pray for them. You cannot want your child to be good. Wewe mwenyewe tuseme umeshinda ukilewa, na unataka huyu mtoto akuwe mzuri, hata ujue ako wapi. Ametoka shuleni, hata alikuja mahali alilala ujui, unataka tu akuwe mzuri. So it is good, parents, let us pray for our children and let them giving, wacha umpe ka kitu atafanya wakati ambapo saa hii mtoto hata saa hii akimaliza masomo, try to commit him, try to show him future hata kabla mapema mapema tu unajaribu kumpea activity ili itamsaidia, hata kama anasomea udaktari, anasomea uloya, huenda hiyo uloya asipate, kuna kitu Mungu amemuordain. Kama sasa wewe ni police, God ordained you. You are not just a police by chance. You are not a police by chance. It was something that was ordained to you even before you were put in the womb of your mother. So hii kuwa polisi, it was planned. Ni kitu Mungu alipanga ukuwe polisi. Mimi sikutaka kuwa pastor, but God had planned before even I was put in the womb of my mother to be a pastor. So to be a DO, to be a president, ni kitu Mungu alipanga from the word go. So you are not there by mistake. You are not a boda boda by mistake. You are not a driver by mistake. No, it is something God ordained it from the before. So wakati unapojua hivyo, tuombe Mungu na ni kuomba huyo Mungu ambaye alikupea akupe mwelekeo vile Mungu aliambia vile nini Ezekiel alipopelekwa kwenye mifupa mikavu, kamwambia, "What do you see?" "I can see dry bones." Akamwambia Mungu, wewe ndio unajua tu, I don't know anything, but through this job, through this career you have given me, try to guide me. So every police, pray, try to pray. Hata kama hujaamini, omba. Hata shetani, hata Biblia inasema hata shetani anaomba. So even you pray. Pray, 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 God will help you.
Hata kama uamini.
Hata wewe omba Mungu.
Mungu atakusikia.
Mungu atakusikia.
Thank you so much. Thank you so much. Bazenga amesema pale, wewe omba, Mungu atakusikia. Hii uko umeokoka, uko hujafanya, we just believe and pray, si ndio? Tumekuwa na a lot of immature deaths. Over tuseme hii mwaka na kutoka last year, rampant immature deaths. Hatujui shida ni nini. Wenye wanafanya research wanafikisha mahali wanafikisha, hiyo mwingine anakufa, tunasahau hiyo, imekuwa ni kama trend. Juzi tumekuwa na ule kijana alikufa Mombasa, ule bilionea, kuna mwingine ameuliwa tu juzi juzi. So news siku hizi zimekuwa ni mambo na kama si immature deaths, hiyo si news.
Ni kweli hivi karibuni tumekuwa na visa vya vifo vya hapa na pale, vingine ni maajali, ni suicide, vingine ni mambo tofauti ya kukatwakatwa. Watumishi wamesema hapa kwamba vifo hivi vingi si vya kawaida, vingine ni kafara, vingine ni laana, vingine kutokana na mambo ya kijamii ambazo hata tuwezi kuelewa. Ndio maana tunasema kwamba kama watumishi wa serikali mnahitaji watumishi wa Mungu pia. Ningekuwa polisi ningewaambia, hata mimi ningekuwa polisi, lakini ningekuwa polisi ningeshauri wenzangu ya kwamba hata kama tunafanya kazi lakini tumedharau kanisa, but have a pastor friend ambaye unaweza consult kwa mambo kadhaa mnayokumbana nayo maishani.
Because unapata kwamba mtu anauawa na si kwamba wakati ulikuwa umefika, but mimi nimekuendea kwa mganga, nimekutoa kama kafara. Ama kuna wengine ambao wamejiingiza katika idol worship, devil worship. So wakati wako umefika, ufanye nini? Kutoa kama kafara. Na hizi si kazi ya polisi kujua, inahitaji watumishi wa Mungu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, wanaweza kusaidia katika area kama hizo, kudiscern kwamba hii nayo ni inatokana pande gani. But most important kwamba mtumishi amesema kwamba maombi inasaidia kuprevent vitu kama hizi. Ungejua mapema, kupata ushauri wa kiroho na kusaidia kujiepusha na vifo kama hivi. Tutaombea barabara zetu, tunaombea ndugu zetu, tunaombea hospitalini, tunaombea hizo hali, maana zingine ni za kiroho, hatuwezi kuelewa kimwili, zingine ni spiritual.
Oh, Deeno, ile kitu nitakwambia, saizi vijana wengi wamejiingiza kwa hizi occultic nini za kutafuta pesa. Mimi kuna moja tu nisapata hapa kwa kanisa, hata washirika wangu wanajua. Nilikuwa na shule na kuna kijana tu ambapo aliingia kwa nini kama hizo na aliwekewa almost 2.2 million kwa account. Na hiyo nimeshuhudia, si iko hapa kwa church, nimeshuhudia.
Ukiona hivi ni story
Ni vile umejua kama mchungaji hatukubali kuongea vitu zingine. I'm just giving us a testimony.
Hiyo ni testimony.
Huyu wakati hiyo pesa alikuwa withdraw, na the first thing alikuwa afanye na hiyo pesa ki withdraw is either to kufanya funeral ya mke wake ama huyu mtoto wake. Alikuwa na mtoto mdogo alikuwa anasoma kwa shule yangu, na hiyo ndio ile kitu ilikuwa a withdraw hiyo pesa akifanya kwanza. So alikosa kufanya hivyo, lakini pesa ilikuwa kwa account mpaka hata mke wake alijua pesa iko kwa account, na wajalipa, wanafungiwa nyumba miezi 2 wajalipa rent. So mke wake anashangaa, na huyu zaenda withdraw pesa iko kwa account na huyu ako tu hapa. So alimsukuma, lakini huyu anajua ile kitu aliambiwa huko, hataki kujifungua kwa bibi yake.
lakini hataki kufungua kwa bibi yake.
So kuna wakati mke wake akamnini sana, akamsukuma sana, ikabidi waende kwa bank. So hapa tu hapa Equity, wakati walienda hapo kwa bank, so wako kwa line. Kufika pale, huyu jamaa alianza kutoa manguo kwa line, alianza kutoa manguo zake. Alikuwa mwendazimu hapo hapo, alitoroka. Wakajaribu hivyo ndio vile alienda. Karibu 1 month ajulikani mali yuko. So umejua, kwa sababu mtoto wake alikuwa anasoma kwa shule yangu, mimi nikachukua hiyo nilio kazi sasa. Nikaenda nikafanya inquiry, nikapata hii kitu, there is something funny in it. So I just prayed na Mungu akaniongoza nichukue manguo zake, nikiweke kama link tuombe. Ni kama zinamrepresent. Na we prayed over those clothes. One week later alipatikana huko Jenga mahali anaokota matakataka. Watu wakaenda wakamshika, wakamleta. Tukaenda tukamfanyia deliverance kwa nyumba. Na sasa yeye alikuja kuniambia hizi vitu. Wakati sasa alisaa pona, yeye ndiye aliniambia hizi vitu.
Ulimguide, umekuka kwa naye kwa ministry ya Ruben, ukamwombea, ukamcancel, later on akakuja kukufa kwa
Alikuja, yeye alikuja kuniambia what was happening. Na pia mimi nilikuwa, although nilikuwa na idea, kwa sababu nilikuwa naona this is not normal. Unaona? So wakati akaniambia pesa bado iko kwa account. Nikamwambia tuende tu withdraw. Akasema hapana, akaanza kushake. Nikamwambia hapana, mimi ndo naenda ku withdraw. Naenda na wewe. Tuende. Tukachukua mke wake na yeye na mimi, tunaenda kwa bank. Hatukupata pesa. So unaona hizi vitu si huyo peke yake. Najua kuna wengi sana wameingia katika hali kama hizo. They want to get rich quickly. Na vijana wengi wako hivyo, wanapenda shortcut. Unaona? So unapata wengine they meet their deaths in that manner. Unaona? Na ndio kwa sababu unaona sasa unasema kifo hivyo ziko mingi. Zingine zinatokana na vitu kama hizo.
Sure.
Kwa sababu saa hizi ziko rampant everywhere.
Anaenda against venye aliambiwa.
Unaona? So it is something like that. Mungu awabariki.
You have a story? Maybe.
Kweli vijana wetu wanapata vifo za mapema kwa maana one, wamejiingiza kwa nini, idara. Kuna idara ambao za magurupu ambao wameingia ndani na kujitoa, wanashindwa vile wanaweza kujitoa. Hata wengine wanataka kujitoa lakini wanakamatwa, bado wanakamatwa huko. Unajua kuna wengine huwa wanatumika na washawahi tumika, wakimaliza wanataka warudie Mungu, na kurudia Mungu pia wanawakrap.
Warudi huko, kwa maana wametumia vitu za huko, wanatumia vitu zao. Sasa unaona premature death imekuwa kwa wingi, kwa maana hata wenyewe siku hizi wanaimba ya kwamba yani waishi maisha mazuri, wakule raha, lakini yani maisha fupi. Yani wenyewe wanajitabiria tu, wakule raha, wakule vizuri, wakuwe na magari makubwa. Unaweza kutana na watoto tu wadogo under 25 years, ako na Prado, ako na gari mzuri, na most of them wanaitumia tu kwenda kwa klabu na kukunywa na kukaa katika vikao ambao zieleweki. Unaona tu watoto wameenda party, na hizo party hata ukifuatilia mienendo zao huwezi kuijua vizuri. Wameenda tu party, wanasherekea tu, but in short period of time unaona hao watoto hawako tena. Wengine wamepoteza, wamepata ajali, wamekufa, such a things. Wengine wanajaribu kuwithdraw watoke ndani, unaona hawawezi tena, wanafanya nini? Ni kama wanawalazimisha wafanye tena kitu kingine ndio wafanye nini tena wafaulu. Sasa unaona kunakuwa na ugumu sana, kwa maana wajui kujitoa ndani na wameingia, inakuwa ni vigumu sana. Lakini sisi kama wachungaji, ningependa kusema tu ya kwamba watoto, hiyo premature death sio yao. Alafu kitu moja, wanaweza wanaporudia Mungu hizo vitu zitakuwa, kwa maana Mungu ametupa maisha ya kuishi maisha marefu. Na unapokuwa mcha Mungu utaishi sana. Lakini watoto wetu kwa maana wako na tamaa na pesa, imefanya wanajiingiza mahali alafu wanakufa haraka hata bila kutumia hizo pesa. Kwa maana tena wanapopewa hizo pesa wamewapea masharti, na hiyo masharti ni kama wawezi. Unaona sasa inawashinda kwa uzito, hata hajakula pesa mingi kama vile mtumishi wa Mungu anasema hakutumia, na hata angekufa bila kutumia, kwa maana alikuwa ameanza kuharibika kichwa. Kama angepata mtu wa kumshikilia katika maombi, yeye angeenda. Ni hivyo tu, mbarikiwe.
Mwingine ako na kitu kingine ya kuongezea? Thank you.
Ile kitu mimi naweza sema ni kwamba hasa kwa hao vijana unapata sababu ya kuingiwa na tamaa na hawataki kuhusisha Mungu katika maisha yao. Unapata hata wengine wanaangamiza wazazi wao. Unapata hata kijana amemalizana na baba yake kabla ya wakati wake, sababu ya kutamani kuwa na gari zuri. Anatamani yani aishi yale maisha bado hayafikia. So ile kitu mimi naweza sema ni kwamba ni vyema hasa hiki kizazi cha leo kikubali kupeana maisha yao kwa Mungu, ili Mungu afanyike kiongozi wao na apeleke maisha yao jinsi alikusudia tangia pale mwanzo. Yeah.
Thank you, thank you, thank you. Kuna msee ameongelelea lifestyle na influence. Niko na wacha ni bring up hii swali pia. Unajua social media imekuja kwa maisha yetu siku hizi na ni kitu you cannot fight. Ishaingia na imetuingia, si ni ukweli?
Iko.
So unapata pale social media kijana mdogo amekupigia luku safi, msichana ameng'ara vizuri sana, unaona? Na mimi niko tu pale, mimi ni hustler wa kawaida, najituma yangu ndogo ndogo, hand to mouth, si ndio? Ile pesa napata iwezi nifikishe ile class. Na unapata ina ni affect, either naingia kwa hiyo cult ama naanza wizi ama naanza tu shughuli twingi twingi. Anyone with a piece of advice?
Vile kuna jambo Bishop aliongelea hapa, all these things they just need mafunzo. We need to know what life is, what life entails.
Right.
Life is not about these things that we see. Kwa sababu ukiangalia when you go into the Bible, life is something broad. Na life haiishi tu hata hapa kwa hii maisha tuko nayo physically. Life goes beyond that. Unaona? So kwa sababu the Bible says in the book of Hosea chapter 4 verse 6 kwamba my people are destroyed because of lack of knowledge. Na this is what I think that we should also bring to the police na pia the society. Na watoto wadogo wapate kujua kwamba ile kitu ambapo wanaangalia is just part of life, but it's not life. What we do call life. Mimi simekwambia, mimi pia nilikuwa nakunywa pombe. Na tulikuwa nafikiria kwamba sasa ukikuwa drunk sasa, I'm enjoying life, I'm enjoying life, I'm enjoying. And alafu unaenda kuanguka pale kwa mtaro. Sasa unashinda, what life are you enjoying kwa mtaro? What life are you enjoying like that?
So I think alafu malezi pia, wazazi wengi siku hizi wako so busy hata to attend even to the needs of their children. Wako kwa kazi, wanatafuta maajira, so watoto wamewachwa without any guidance. Na si kama huko kwetu zamani, unapata mzazi ana shughuli mingi, anaangalia mtoto vizuri, anaweza mdiscipline, anaweza mrekebia vitu kama hizo. Nowadays hii society saa hizi hakuna vitu kama hizo. Kama si church itasimama na society kama hizi tunaunda hapa, utapata tutapoteza vitu vingi sana.
Ningependa tu kuongeza kwamba mimi mahali nimetoka katika maisha haya, nimejifunza kwamba hauwezi kuishi maisha ya mtu mwingine. Namba 2 ni kwamba haujui mtu huyo umemwona kwa Facebook ametoka wapi, source yake ya pesa ni nini. So usimkopi tu blindly bila kujua kwamba hata kitu si hata polisi peke yao, hata watu wengine, hata kanisani. Pale mchungaji anakonda tu kwa sababu mwingine ameona akiwa na gari nzuri ama akiwa amevaa suti nzuri, alafu unakonda hapo mtumishi, unakonda hapo mtu wa Mungu. Wakenya mnakonda hapo ati fulani ningekuwa kama fulani. Wewe si fulani, wewe ni wewe.
Maisha yako.
Tosheka na maisha yako. Pia ukimtumaini Mungu kwamba kesho Mungu atakusaidia. Maana kila mtu ako na siku yake na njia yake na bahati yake. So bahati yangu si yako wewe. Mungu tosheka.
Yeah, nafikiri niongezee jambo. Most of the things zenye tunaona social media, they are fake. Sio real. That's why nimesema kwamba utamwona mtu, kuna apps ambazo mtu anaweza jifinya arudi hivi mdogo dogo, unashindwa na huyu Mungu alimuumba kama hajaenda lunch ama ni nini. Yaani kuna vitu unaona mpaka unashindwa, hapa Mungu ali take time. Wewe unaniambia hapa Mungu ali take time. Hii matope ulipima poa. Alafu mtu anajiangalia anaona mimi ni kama Mungu alikuwa amelala, ni kama alisinzia akiweka matope. Unaona? So the reality is that social media ina uongo mwingi. Mtu atapiga picha ako Times Tower nyuma akwambie I'm in Dubai. Look, I'm in Dubai, na yuko Dubai.
Ako tu
Ako Dubois. Hapa hapa.
Heri kali.
Na unafikiria it is the reality. So I think kitu moja ni we accept who we are. Kabla ufike hiyo level ingine, thank God actually kwanza you are alive. Thank God uko na hiyo shape yenye unafikiria si shape. Kuna mtu mwingine anaiona anasema ningepewa ya huyu. You know, just be contented with what God has given you. And thank God for the gift of life. And love yourself the way you are. Hivyo Mungu alikuumba kufanya makosa. Yule anafinya, my friend, sisi ni wamama tunaongea from experience. Mtu anaweza kufinya, napiganga mziki saa zingine. Saa zingine wanakufinya na vitu zingine mpaka kupumua upumui. Eh? So mtu akiwa huku nje anasema na huyu mama amekonda tu hata tumbo hana. Kumbe umefinywa. Umefinya huko ndani. So it is not exactly what it is.
Una suffocate.
You are suffocating inside. And actually unaumiza some organs in the body because at the end of the day utaanza kusikia oh, amepata kidney failure, what, because umeifinya wakati haifai kuwa inafinywa.
They're not comfortable.
It needs to be breathing.
Sure.
Ndio upendeze watu kwa muda kidogo, utengeneze pesa. So it's not all about money. There is something beyond money. Let's accept who we are. Kama hujafika hiyo level, hauna gari, my friend, omera, we tulia, life inaendelea.
Itakam kama ilivyokuja, si ndio?
Itajipa.
Kidogo nataka tuanguke kwa mafans pia tusikie engagement yao iko aje, words iko aje, si ndio? Sijui unasemaje, lakini huku kidogo wanaogopa kamera, wanaogopa mic, vijana tunafanya kazi na yeye. Nilikwambia tumeform CBO, tuko na certificate. He is one of our learned members. Na mimi hupenda ku appreciate mali msee amefikishwa na Mungu, unaona? So Bazenga, umechelewa kidogo, lakini tumekusamea. Next time ukikuja umelate, pastor. Audience wakichelewa, pastor, apart from maombi, tuko na cell pale hivyo. We need to keep time because this are very
Sawa, asante sana Deeno. Na kwanza kabla nianze, ningependa kuwasalimu nyote, hamjambo.
Hatujambo.
Swali langu ni kuhusu, ningependa niulize wachungaji na haswa ningependa niegemee kwa upande wa vijana. Nimefuatilia mafunzo yenu na mnafunza jambo ambalo ni ukweli na ni jambo ambalo linaweza tusaidia kama vijana, na ningependa mnisaidie kujibu swali hili. Ukiangalia nyinyi kama kanisa ama wachungaji, mna jambo la kufanya kwa jamii letu. Ukiangalia kama institution like schools, even the other institutes, justice centers there tuko nazo, tuko na kanisa. Na ningependa kuuliza hivi, kanisa lina jukumu gani ya kuhakikisha kwamba vijana wanabadilika ama vijana wanakengeuka kutoka kwa maadili maovu na kufuata mkondo mwema maishani? Kama kanisa mnafanya nini ili muweze kuona jambo kama hili linafanyika? Kwa sababu ukiangalia shule, utapata shule wana mafunzo, wana michezo, wana sanaa, wana shughuli nyingi ambazo zinaleta vijana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba vijana hawayuko, they are not free. Unajua anasema kwamba yule ambaye hafanyi jambo huwa anafikiria maovu, na ni ukweli. Ukitoka hapa nje ukienda hapa kwa jamii utapata vijana wengi wako tu, hatuna jambo la kufanya, na kutokana na madhara haya unapata wengi tunakuwa watumizi wa mihadarati, tunafanya shughuli ambazo hazifai katika jamii. So hivyo nyinyi kama kanisa, ni jambo yepi mnayofanya ama ni nini ambacho mnaweza fanya kuhakikisha shughuli kama hii inashughulikiwa?
Sasa tu hapa ni hii kitu na hii simu. So tuache kuwa shy, tuache kuogopa. Nimeona unapandanga na Afande Deeno, ni aje Deeno, unaendeleaje? Hivyo tu. Thank you.
Kama nitachangia hapo kwa chache, hata kama mimi si
Ni sawa. Ehe, wakianza kujibu pia utajibu. Tuchukue maswali tu mbili ndo tutulie, si ndio? Nani ako na swali? Kindly, come on. Thank you, thank you.
Unaona saa hii kama we ni afisa, unaweza kutana na mtu wa Mungu unamwambia uniombee, lakini ukimwambia we tuende tuombe, atakwambia ako na mashughuli. Alafu unaona hii saa hii, hii era ya Gen Z, tunataka tu tukue, ukiambiwa kitu we ndio unajua kushinda hata yule mwenye anakuambia. Juu yeye alipita yake na saa hii niko kwa yangu. Sasa nikiambiwa kitu sitaki kusikia. Alafu hii kitu ya kama wewe, saa hii ni program ya polisi. Juu wanapitia magumu na wanataka wafanye kitu ili tuwaone, tujue kwamba yeye ni mkubwa hata kushinda hiyo kitu yenye anafanya. Yaani tunataka tu vitu zenye tujulikane tuko juu, na mambo ya Mungu naye hapana, tutaki kusikia. Tukiambiwa tu hiyo mambo, tunajua Mungu anatujua.
So swali ni gani specifically?
Wanaweza fanywa nini ili wao pia wakuje kanisani? Si kuambia mtu tu ati niombe na wao mwenyewe hataki kukuja.
Hii ni ya mapolisi tena. Mmesema hii nini yenu imechenjiwa ikaacha kuwa force, ni service. So mi swali yangu ni moja, kama wewe Deeno, sababu wewe ni afisa, mko tayari tu tukikuja kwenu kama tuko na issue, mko tayari kutusikiza ama bado mko na ile mentality ya kutoka kitambo?
Thank you, thank you. Ehe, mnaandika mahali? Sawa.
Swali yenye nataka kuuliza, hiyo sijui itakuwa upande wa polisi ama ni upande wa mapastors. Sisi kama vile hapo nyuma vile mimi nimekuwa nikijua kuwa polisi ni watu wa TKK. Sasa ilikuwa ukitoka lazima utoke na kitu kwa mfuko in case ukipatikana na yule polisi, kuna ile kitu utamchotea. Hata kama amekupata kwa makosa, kuna ile kitu utamchotea. Sasa hiyo sijui itaenda kwa mapastors waweze kueleza hao wengine kuwa polisi si hivyo.
Nitaeleza hiyo.
Tutakuja, tutakuja.
Yes.
Na sijui TKK ni nini? Ni number plate ya Tanzania ama nini?
Thank you. Umejua makanisa ni kama families tofauti tofauti, na kila family inakuanga na mpango na watu wake na nyumba yake. So mimi nitaongelea kama chaplaincy hapa Villa. Tumekuja kugundua kwamba mtoto ako na sehemu, majorly sehemu nne ya kuishi. Mtoto anaishi nyumbani, akitoka nyumbani ako shuleni, kama yuko shuleni ako kwa playground, kama yuko kwa playground, sasa hii sasa ni optional, huenda ako kwa church kama wazazi wake ni Wakristo. Unaona? So those four areas is where you can get children. Unaona? Na sisi kama kanisa, Tunaangalia maisha ya mtoto wholesomely, kwa sababu mtoto lazima acheze, mtoto lazima afunzwe. Mtoto hapa kwa kanisa tuko na Sunday school, tuko na idara ya watoto, tuko na ya vijana, na watoto wako different. Kuna wale wachanga, kuna group hiyo katikati, alafu kuna adolescent. So kila tuko na syllabus. Niko na kitabu hapa, curriculum ya watoto ya kuwafundisha maneno ya Mungu. Na pia tuko na kiwanja hapa. Hata sasa hivi ukitoka pale Deeno kuna watoto wanacheza hapo. Mimi niko na mpira nimewanunulia. Wakitaka kucheza they can play. Mahali tunawaangalia, mahali tunawaobserve, kwa sababu mahali watoto wanaharibikianga sana ni kwa playground. Nani anakuanga nao huko? Wanakutana tu huko nje, wanaenda kucheza. Mzazi ajui mtoto ako wapi na ako na wakina nani, unaona? Lakini sasa hapa tumeweka, kwa sababu tuko na kiwanja hapa, tumewekea playground hapa, unaona? Wanacheza kama tunawaangalia. Tuko hapa, kuna wale wanafanya, tunawaangalia, na wakitoka hapo wanakuja, tunawaeleza hii umefanya vizuri, we gift them, tunawapatia presents, tunawa encourage in that area of playing, unaona? Utawapata nje wakienda kutanganywa na watoto wengine huko nje waingie kwa madrugs, kwa sababu we have hold them. So hiyo ni plan ambapo tuko nayo, na mimi nafikiria pia kama kanisa zingine zinaweza chukua pia hiyo nini, hiyo initiative pia, tunaweza saidia watoto wengi sana, kwa sababu mtoto anaweza kuharibikia pale chini. Ukipata mtu ameingia kwa drugs, hakuamuka tu one day na akaingia. Hapana, hiyo kitu imeenda step by step mpaka imefika hapo. So kama tumewacapture kama bado wako huku wadogo, napenda kitu Waislamu wanafanya. In fact, mimi napenda kitu Waislamu wanafanya. Waislamu wako na madrasa pale. Watoto wanatokanga shule kuanzia hiyo saa 10, wakitoka shule wanaingia madrasa. Wanafundishwa, wanatoka hapo saa 3 usiku. Watakuwa na nafasi gani ya kuenda kujifunza vitu mabaya mabaya huko nje? Unaona? So hizo ni vitu mzuri ambapo hata sisi, there are good things that even we Christians we need to emulate. Watoto wetu tuangalie vile tunaweza wachukua na tunaweza wa hold na tuwapatie nidhamu na pia tuwapatie training ambapo inaweza wawezesha wafike mahali wanataka kufika.
Thank you, thank you.
Nami pia tu nikiongezea, watoto, kitu ya kwanza unapokuwa na kanisa, si tunaongelea mambo na kanisa. Kitu ya kwanza, you must be creative. Unapokuwa creative, ukaweze kujua talents za watoto. Unapojua talents za watoto, unaanza kwa group in groups. Unapokuwa unawa group in groups, utajua kama ni waimbaji, unaweka kando na unawapea time ya kukuja kanisani wakianza kuimba, kujifunza kuimba. Wale ambao wanajua praise and worship, unawawekea keyboard, wanajifunza mahali pale. Wale ambao wanajua kudance, unajua kuna dancers tu, na akiingia katika dancers ana feel ako comfortable. So unawa group, unawekea muziki na hata unawapea option watafuta muziki ambao ni nzuri sana, ambao itawapendeza wakidance, wanadance namna gani. Alafu hata kuna wengine nao idlers, wanapokuwa idlers, yani wawezi kuimba, wawezi kudance, una create kitu kama Bible study, yani unawauliza maswali na pia wao wanakuuliza maswali so that wasikue idle. Na hata ukitaka tena, hao ni watu wa ndani, alafu wa nje tunapeleka kitu kama crusade. Crusade pia zinafanya wale watoto wenye wako nje ambao wa idlers pia wakiona wenzao wana dance, wana feel pia wanaweza kudance na wanauliza wanaweza kudance aje. Alafu pia kuna wengine tu wanapenda memory verse. Mnawafundisha jinsi ya kuongea memory verse, unajua wanafurahia sana na wanakuwa creative. Na sasa hata akiwa nyumbani anaanza kujifunza verse fulani, sasa anakuwa busy kwa ajili ya kufanya nini? Kujifunza. Na anapokujifunza memory verse, anajifunza neno la Mungu. Na anapokutana na wengine pia anataka kuwaambia, "Unajua mimi niko na memory verse." Sasa utakuwa umecreate kazi ya watoto ili wasikuwe idle katika nyumbani zao. Ni hayo tu, mkabarikiwe.
Mimi naongea na vijana pia nao pia wafanye juhudi katika hizo vikundi ama hizo pressure, hizo vikundi wanakuwaga nazo. Wao pia wanahitaji wachungaji, si ndio? Wanafanya nini ili kusudi kupata advice ama wametosheka na vile hali walivyo? Kwa sisi tuko na kazi aina mingi.
Mchungaji ako na wajibu wa kuomba, kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya chakula cha kiroho cha washiriki wake. Mchungaji ako na jukumu pia la kulea jamii yake. Mchungaji pia ako na jukumu la kufanya uinjilisti. Kweli? Na pia na kufanya program za kanisa kukua na kuendelea. So nyinyi vijana nanyi mko wapi? Tutawapata wapi? Si kweli? Wale ambao kwa kanisani ni wachache, ni a small number, lakini wengi mko, tutawapata wapi? Tutawafuata wapi? Ukituambia mahali mnapatikana tutakuja, tuko ready.
Na pia wao wanajua mahali Mahali nyinyi wanajua kanisa.
Mahali tuko. Yeah, Yeah.
Na kanisa haijafungwa.
Naomba, I need to ask him a question.
Yeah.
Swali zingine zinajibiwanga na swali. Yeye kama kijana, angependa kanisa lifanye nini ili kwamba liweze kumfikia yeye kama kijana?
Bado sina kitambi.
Ndio afeel kwamba I'm accommodated in the church.
Kwa upande wangu, nimeshukuru yule mama ameketi kando yako, ametupa jawabu ambalo ningesema ni vyema kabisa.
Yes.
Pale ambapo kanisa inakuja na ubunifu, the creative ways of capturing youth, inakuwa murwa sana, kwa sababu ukihusisha vijana katika mambo ya sanaa, mambo na uimbaji, pia mambo na michezo, utapata inavuta, wanakuja kwa pamoja, na pia wanaona pia kanisa linawajali, kwa sababu ukiangalia maisha ya vijana ni hayo ambayo tu tunayaona, tunayashuhudia, sanaa, kucheza, mambo kama hayo. Hivyo kanisa ikikuwa mambo na kama crusades, pia kutembelea vile amesema, bila shaka tutakuja kanisani. Asante.
Thank you so much, thank you so much. Huyu fan wetu mmoja hapa ama audience pia ako na zake za kusema.
Ana kitu ya kuongezea.
Ni muhimu sana tuwasikize.
Yes, mi ningetaka kujibu lile swali ambalo umeuliza hapo, na pia niongee pia kuhusu upande wa church vile na feel pia wanaweza fanya ndiposa hawa vijana wakakuje kwa kanisa. Unajua wale vijana huanga ni groups, na hizi groups ndio wanaungana, ndio wanatengeneza zile vikundi kama za kuvuta bangi, vitu kama zile, yani mambo mbaya mbaya. Lakini unapata saa zingine hawa watu wa church wamejitenga, wanasema wale ni wabaya. Lakini unapata a church ikiunda group hapo kanisani nayo kama ya vijana, nao wale ambao wameokoka, wao wanawatuma kule kufanya one on one evangelism. Wasiwachukie, waseme hawa ati ni watu wavuta bangi au ni watu wabaya, ni wakora. No, hawa ni vijana tu, ni vile walihimizana hivyo. Lakini wakiendewa na wale watu ambao wametoka kanisani, vijana wenzao, wakuje wawaambie hii sio mzuri. Hata ukipata mmoja tu muongeleshe one on one, unajaribu kumuonyesha, naona wale watu watachange na watakuja kanisani. Pia wakikuja kanisani, kuna wale huanga wanakuja kanisani, lakini akikuja anapata hata wao watu wamemkaribisha siku ya kwanza, lakini hawafuatiliwi tena. So akikuja kanisani pia naona ni vizuri aendelee kufuatiliwa, anaendeleaje kule nje, na naona hiyo itakuwa poa.
Yeah. Wow. Kumbe pastor, sisi ndo tulikuwa wase wazembe, tuko tumekaa sana bila kuanzisho. Umesikia?
Yeah.
Umesikia venye watu wanajibonga?
Yeah.
I love it na napenda venye mna engage, si ndio? Swali ya pili ama kuna msee wa kuongezea?
Kuna kitu na nimeona zile changamoto wanapitia, na pia nature ya kazi yao pia is very complicated, na ndio kwa sababu nilikuwa nataka kwamba hii platform wakati tutaianza, we will reach out to them, ambapo wanaweza tu engage hata through media. Saa hizi tunaweza form hata wakati tunakuwa hapa tumeweka nini, WhatsApp ya nini ile video, they can be connected na we chat na tunaongea na tunawaombea, tunajibu swali zao, tunawafikia mahali wako, hata kama wako kazini tunawafikia mahali wako, at least they get something. Unaona? Kwa sababu saa zingine tukingoja tu kwa sababu tunakuja church on Sunday, hiyo Sunday ndio wamekuwa assigned na ile kazi wanaenda kufanya ni ya muhimu pia, ni ya kulinda pia society. Unaona? So hii platform itasaidia sana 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 kwa mapolisi. Nasema media evangelism inaweza fanya kazi vizuri zaidi. Hiyo ndio ile kitu nimekuja kupata. Unaona? Tuna print ma pamphlets, tunawapelekea, wanasoma mahali wako nini sasa kufanya hizo. Hii platform tukiendelea na hii, we are going to engage most of them, wanaenda kuungana na sisi na tunaenda kuwafikia. Wale wamepata nafasi on Sunday, they can come. We fellowship together.
Askari utapata amepangwa kazi ni 24/7 juu lazima security ikuwe, si ni kweli, pastor? Unapata ametoka patrol. Acha nijiongelele sasa, kama for example kama mimi nimetoka patrol usiku. Unajua pale hakuna kulala kazi. Hii kazi yetu pia ukilala ukiwa kazi, mashta ni venye tu vitu zimechange. In real sense upaswi kutulia kwa kazi. Nimetoka 6, kanisa ni saa 2 asubuhi ama saa 4. Na bado sijapatana na familia, sijakunywa chai, sija change. Do you think kuna njia zingine tunaweza reach polisi wakiwa patrol, wakiwa ofisi?
Ya, kuna njia ya kufikia polisi. Ni vizuri huyo polisi pia akubali kufikiwa Kwanza.
kwanza. Kwanza akubali kufikiwa.
Maana kama hatakubali kufikiwa, hapo ndio problem. Huyo polisi lazima ajue pia anahitaji spiritual, sababu utashinda kazi, ukuwe busy, hauna time hata kusikia neno ile ya kutia moyo, maana umesikia mambo mengi huko nje, huko kazini kuna mambo, kuna mengi, lakini Biblia inasema kwamba a man shall never live by the bread, only the word that come from the word, from the lips of the Lord. So lazima huyo polisi pia akuwe na ule moyo wa kusaidika, maana mtu akitaka kusaidika atasaidika tu.
Wa kusaidika ni wa kusaidika.
Wa kusaidika ni wa kusaidika, lakini asipotaka kusaidika basi ni hivyo tu. Amen.
Niongezee kwamba pia haya maisha is about sacrifice. Mimi nimekuwa askari, lakini askari aina gani? Askari wa ulinzi. Fanya kazi na G4S kwa miaka 20. Na nilikuwa nafanya nikiwa mchungaji. Na najua niko na wajibu wa kufanya kazi nilipwe, niko na wajibu pia kanisani, niko na wajibu wa jamii yangu. So hii mambo una balance kwamba nahitajika kanisani. Nikitoka nilikuwa nafanya kazi usiku. Naenda kazini toka kwa nyumba saa 10, nafika kazini saa 12, naanza kazi saa 12 na dakika 5. Lakini pia nikitoka kanisani, nikitoka kazini, una sacrifice kwamba unapunguza usingizi, uko wapi? Kanisani. So siku ya Sunday ama siku zingine unapunguza usingizi, kama unalala masaa 4 unalala masaa 2, imekutosha, unaamka unaenda kanisani. Kwa kanisani pia uko na jamii yako, ni sacrifice. Una create mwenyewe, unaweza create time kama uko willing. Kama uko willing pia utasema tu ndio ni excuse. Na nikwambie ndugu yetu Deeno kwamba watu wanaopenda excuse ni kama ile grudges za watu ambao walemavu. Excuses are grudges. So you can sacrifice na create time. Because kama unafanya 24 hours, unakosa kuwa na mke wako na watoto wako. Na mbona wewe ukosa kazi nafasi ya Mungu?
Ni kweli. Umesikia, kwanza kubali, then sacrifice, ndio. Juu if there is a need which must be installed to you, lazima kwanza ukubali hiyo change kuja kwa, then you sacrifice time ya kuspend nao wase wenye na kuguide either spiritually, either hata morally, physically, lazima, si ndio? So kuna mwingine wa kuongezeka kitu tukienda kwa swali ya pastor? Naona kwa hii guy huyu. Nataka hii swali utakopia na kibibilia ndio tujibu venye, si ndio? Aya, thank you, thank you.
Mimi kuongezea kwa upande wa maskari wetu, kitu ya kwanza, sisi wote tumeumbwa na Mungu, na Biblia inasema na tutafute ufalme wa mbinguni na hayo mengine atatuzidishia. Kwa hivyo hata unapokuwa katika kazini, lazima utafute ufalme wa mbinguni, kwa maana lazima